Jomo Kenyatta, mwanzilishi wa taifa la Jamhuri ya Kenya, na kauli mbiu yake ya wito wa Harambee. Ni mwaka wa 1977 na habari zimemfikia Mzee Jomo Kenyatta kwamba Lee Njiru ni mwandishi mkakamavu kwa mujibu wa ripoti alizokuwa akiziandika kama mtumishi wa umma kupitia Kenya News Agency. Jomo Kenyatta binafsi ameuliza kijana huyo barubaru afikishwe mbele yake kufanya gumzo ya kikazi.
Asante sana rafiki yangu wa zamani Daudi Kanja, karibu sana katika makao yangu hapa Nakuru, katika hiki kibanda changu kinachojulikana kama Sherinam Resort. Na kabla sijaendelea, ningetaka nikukosoe. Mimi hapana mzee, mimi ni kijana wa zamani.
Huyu ni Lee Njiru, kijana mzee kama ambavyo amekwisha nena. Tumo viungani vya mji wa Nakuru ambapo tumekwisha fika Sherinam Resort, mkahawa anaoumiliki na ambao sifa zake ni uandalizi wa mikutano ya team building pamoja na semina kwa wafanyakazi mbalimbali wa kiserikali na mashirika ya kibinafsi. Bila kupoteza wakati, tulijitwika kwenye gumzo mtaani. Kama ungekuwa unahojiwa na rafiki yangu ambaye anaitwa Mathias Momanyi, ambaye ni mtangazaji maarufu sana katika Radio Taifa KBC, angesema kwamba Lee Njiru ni nembo, is a brand. Kwa hivyo hakuna haja ya kuingilia sana masuala ya undani, namna ambavyo ulisomea kule Kangaru High School, namna ambavyo ulilelewa kule pande za Embu. Tuingie katika taswira ya maneno, ambapo sasa wewe ni kijana barubaru na imesemekana kwamba lazima utakwenda kufanyia Mzee Jomo Kenyatta kazi, na umetoka pande za Western Kenya na kuletwa sasa katika ikulu, sijui kama ilikuwa ikulu ya Mombasa ama ikulu ya Nakuru. Tupe taswira kamili.
Kwanza nilitoka Kakamega kuja ikulu ya Nakuru, sio Mombasa, Nakuru. Nilikuja namna gani? Siwezi kutoka tu Kakamega alafu nafunga safari na kuja Nakuru kuja kumuona Simba huyo Jomo Kenyatta, macho makali, ambaye alikuwa anaogopewa kama moto, sababu yeye alikuwa moto, hapana mtu ya kuchezea. Kenyatta alikuwa anataka kijana mdogo wa kumchapia kazi ya uandishi, sababu mwandishi wake wakati huo aliyekuwa akiitwa Francis Muigai Kamau alitumwa Addis Ababa kwenda kuwa press attaché, ukawa na nafasi. Ndio Mzee Kenyatta akampigia simu mkurugenzi mkuu wa idara ya uandishi, yani Director of Information. Jina lake lilikuwa ni Edmund Matu. Akaambia Edmund Matu, tafutia mimi kijana ya kuchapa kazi hapa. Akachunguza akamwambia Kenyatta, niko na kijana moja kutoka Embu na yeye ako Kakamega sasa, Provincial Information Office, ofisi kuu ya uandishi katika mkoa. Kenyatta akasema basi aletwe. Mimi nilipopata habari hiyo kutoka kwa mkubwa yangu, yani Provincial Information Officer, alikuwa anaitwa Adet Okwata, akaniambia shauri yako, wewe unaenda kwa Jomo Kenyatta sasa kuwa mwandishi wake, ukiangamia shauri yako, mimi hapana iko. Ndio mimi sasa nikafunga mzigo yangu, sio sanduku, ni kimfuko tu ya kaki, nikafunga nikakaja, nakuja nikitetemeka kama mtu mwenye malaria ya hali ya juu. Nikaja na gari naitwa Wepesi, kafika Nakuru, nikachukua taxi kwenda pale kwa gate na kukuta watu ambao wanaitwa GSU. Maana ya GSU ni General Service Unit, CFFU, wale wanaitwa gusa serikali uone. Sasa ndio nikauliza nikitetemeka, nikaenda nikapelekwa, nikamkuta Jomo Kenyatta wakiwa na Mbiyu Koinange
na macho makali.
Macho makali. Lakini ujue kwamba tukiwa wandogo tulikuwa tunasikia mahadithi kwamba macho ya Jomo Kenyatta iko katika uso, akikuangalia hivi anajua unafikiria nini. Alikuwa amepambana na wazungu, yeye alikuwa ameoa hata mwanamke mzungu. Sasa mtu kama huyo bwana, si tukiwa watu wadogo, hiyo si mtu ya kuchezea. Hata nilikuwa natetemeka bwana. Ndio kazi yangu ikaanzia hapo.
Sasa umeingia katika kile chumba ambacho Jomo Kenyatta alikuwa, labda kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa pale wamemzingira. Hali namna gani sasa? Unatetemeka?
Sasa nirudi nyuma kidogo. Sasa afisa moja wa GSU, hiyo General Service Unit, ama ukitaka gusa serikali uone, akampigia mtu aliyekuwa anaitwa Comptroller, yani mkuu wa ikulu, alikuwa anaitwa Alexander Gitau. Akamwambia iko kijana hapa anatoka Kakamega. Maana nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa na miaka 29.
Na barubaru kweli.
Barubaru kabisa. Na nywele imejaa kwa kichwa bwana. Kama msitu, afro kama msitu bwana.
Afro. Yeah.
Akasema lete, akaniambia aje. Nikamwambia sasa unaambiwa uende. Nikauliza askari ya GSU niende wapi bwana? Sasa mimi sijui hapa bwana.
Akacheka cheka, akaona vile mimi niko na wasiwasi.
Ni kama mtego wa panya, ujue ambako unakwenda.
Natoa jasho kama niko kwa sauna. So ndio nikaenda kwa Alexander Gitau. Gitau akafanya makosa. Akaenda na yeye akagonga gonga mlango mahali Kenyatta alikuwa kwa ofisi ndogo hapo. Nikasikia Kenyatta, Gitau kufungua mlango nikaingia. Alafu akafunga mlango akaenda. Kenyatta akasema, na wewe ndiye nani? Akamwambia mimi naitwa Lee Njiru. Mimi natoka Kakamega. Nimeambiwa nije hapa niwe mwandishi yako na Edmund Matu. Wewe unaitwa nani? Nikamwambia jina langu. Nikamwambia mimi natoka Runyenjes. Akaniuliza unajua mzee naitwa Jesse Murwafundi? Nikamwambia mimi najua. Huyo anatoka kwetu, ni mzee tunamheshimu. Na kazi yangu utafanya? Nikamwambia kazi nitajaribu. Akaniita jina ni mbaya sana kwa kikwetu. Maanake ni kuhusu sehemu ya mwili ya mama yangu. Sasa nikaanza kutetemeka. Ndio na yeye Mbiyu Koinange yuko hapo. Naye Mbiyu Koinange bwana alikuwa anaopewa kama moto. Sasa akaambia Mbiyu, ni karainaina, maana yake ni kanatetemeka. Naye Mbiyu Koinange akasema, aha, lakini hiyo ni akasema kwa Kiingereza, it is the right of every citizen to tremble in the presence of his leader. Yaani ni sawa kwa mwananchi kutetemeka akiwa mbele ya kiongozi yake. Kenyatta akamwambia, ehe, sikujua uko na akili namna hiyo. Kenyatta akaniambia kazi yangu hapana jaribiwa. Kazi yangu inafanywa. Kama baba yako angejaribu na mama yako, ungesaliwa. Alitwanga kazi. Nikamwambia Kenyatta, mimi kazi nitafanya. Sawa sawa. Ndio Kenyatta akafinya finya simu, ndio Gitau akanichukua. So sasa nikaenda nikaingia kwa kazi.
Namna ambavyo unasikia mazingira ni masafi sana, hata kwa mbali unaweza kusikia milio ya ndege. Ni kumaanisha kwamba hapa ni mgahawa ambao unafahamika sana katika mambo ya workshops na vile vile hata malazi. Sasa Bwana Lee, sasa umekuwa mwandishi ambaye mara kwa mara mnakula gumzo mtaani na hayati Mzee Jomo Kenyatta. Na pale tunafahamu kwamba kulikuwa na Kiambu Mafia ambao kila wakati walikuwa na mazingira mzee. Mazingira ya kikazi kwako sasa yatakuwaje?
Sasa pale mimi nimeanza kazi na ilikuwa ngumu kidogo sababu waandishi wengine wenzangu, lakini uzuri ni kwamba kwanza nikwambie sasa muundo ya wakati huo ya ile ilikuwa inaitwa Presidential Press Unit wakati huo.
Ilikuwa inajulikana PPU.
PPU, yani kitengo cha uandishi wa habari wa rais. Kulikuwa na administrator, yani mkurugenzi wetu administrator alikuwa anaitwa Kinyanjui Kariuki. So Kinyanjui Kariuki si mwandishi, mwandishi ni mimi. Huyo sasa hata wakati mwingine hapana andamana na Kenyatta, yeye anakaa Nairobi, lakini uandishi ni mimi. Na mimi sasa nikiwa mwandishi ndio naangalia, nasema wewe utafanya hii na wewe utafanya hivi. Maanake muundo yake ni kwamba wewe mwandishi ndio utakuwa mkubwa ya wengine. Hata kama wengine wako na mshahara kubwa kuliko wewe, lakini wewe ndio una coordinate wao, unapatia kazi, fanya hii na vile. Ni kama wewe field director. Sasa hapo kusema ukweli, iko Wakikuyu wengine hawataki mimi. Maanake mimi si Mkikuyu.
Lakini wewe ni kutoka Mount Kenya.
Mount Kenya hiyo ni wakati wa kutafuta, lakini wakati wa kukula unaambiwa wewe ni Mwembu. Kutafuta unaitwa Gema. Lakini wakati wa kutafuna vinono, mkae kando bwana. Mpaka wakati mmoja mwingine alinichapa kofi. Na wengine alikuwa askari pia Mkikuyu anatukana mimi majina mengine mabaya sana. Lakini nilijikasa tu. Lakini uzuri and administrator wetu Kinyanjui Kariuki alikuwa hana ukabila.
Ulijikaza.
Because unakuta mimi ni mwandishi. Unakuta wale wapiga picha wa kamera wengi ni Waluya. Tulikuwa na watu kama John Moyeshi, Muluya, Musa Sakwa Muluya. Unakuta producer iko ingine John Omenda pia Muluya. Iko cameraman mwingine naitwa Emmanuel Okoth, Mjaluo. Unakuta photographer iko Kikuyu, Mudhoi, lakini kwa photographer wa Luya John Lubia, Matia Sagare. Unakuta driver iko Kanga Langat Kalenjin, Nzuki Ndolo. Sa alikuwa amechanganya,
Yaani ilikuwa ni sura ya Kenya.
ilikuwa sura ya Kenya. Hiyo alikuwa mtu ya ajabu sana.
Asante.
Lakini huyo sasa alikuwa analinda mimi.
Ni kabla ya miaka miwili tu Lee Njiru kumfanyia kazi Mzee Jomo Kenyatta, na hali ya simanzi imelikumba taifa.
Mzee Jomo Kenyatta usiku wa kuamkia tarehe 22 mwezi Agosti mwaka 1978 amekwisha aga dunia. Makamu wa Rais Daniel Toroitich arap Moi ameutwaa uongozi kwa mujibu wa kikatiba. Lee Njiru sasa ni mwandishi wa Rais Daniel Toroitich arap Moi. Ungana nasi kuelewa muktadha wa mambo kwenye makala yajayo, kwani ghafla bin fu Lee Njiru atajipata kumfanyia kazi Rais Daniel Toroitich arap Moi mida ya miaka 24, miezi 4 na siku 8, yeye arap Moi kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Hapa ni Sherinam Resort, viungani vya mji wa Nakuru, Gumzo Mtaani, na jina langu ni Daudi Kanja.